Dunia inazunguka mchana na usiku, watu wanatafuta ndoto kila dakika. Leo kuna vicheko, kesho machozi kidogo, lakini maisha husonga hata kama ni mwendo wa pole pole. E dunia, umetufundisha mengi.
Yaani mimi ingekuwa Mudi tayari hapa nishaanza kuishughulikia mapema sana, hakuna kuuliza maswali mengi. Sasa sijajua upande wa Mudi, vikao vya mwisho hahudhurii kabisa. Tunazungumza mambo mengi sana kuweza kufanya namna ambavyo itatokea, lakini naona Mudi hahudhurii vikao, ndio maana kile kitu ambacho kinatokea sasa hivi kimekuwa ni hatari zaidi. Vipi upande wako, ungekuwa Mudi vipi, ungeshaichapa ama ingekuwaje? Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel yetu, please tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi wa kwanza kupata update na kile kitu kinachoendelea kuhusiana na uchambuzi mbalimbali wa tamthilia pamoja na news zinazotokea nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana. Leo tupo na Dunia Season 2 ikiwa ni episode ya 27, 28, na leo tuko na Mudi Muzungu anatuaibisha kabisa wanaume kutokana na hiki ambacho kimetokea. Upande wako wewe ungechukua maamuzi gani? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, lakini kabla hujaenda kwenye comment section, basi tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe. Hii ni Bongo Recap. So kinachoendelea kwa sasa hivi bana, Mudi wameamua kumletea nyama nyumbani. Sasa kitakachobaki ni mwenyewe kuamua, je, ale nyama au vipi? Kwa sababu sisi tunataka uichape mpaka ichanganyikiwe. Sijajua upande wako utaichapa mpaka ichanganyikiwe au vipi? Unavyoona Mudi kweli ataichapa huyu, maanake anaonekana kama haelewi elewi fulani hivi. Hebu bana niandikie kupitia comment section hapa, Mudi anazingua ama vipi? Aendelee kumwonea huruma ili mradi asije kusababisha mambo yakawa si mambo. Lakini ukiangalia mtoto kweli anaitaka. Sasa Mudi atafanyaje? Kama wewe ndo Mudi ungefanyaje hapa? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, pia kwa kubonyeza neno subscribe. So kwenye episode iliyopita nilikwambia moja kwa moja kwamba mwanaume akitaka kufanikisha jambo lake yuko tayari kutoa kitu chochote kile ili mradi jambo lake litimie. Just imagine mchongo ambao ameamua kuutumia Jordan. Alivyomsimulia tu Violet kuhusiana na Manyanya, akaona kabisa moja kwa moja Violet kaning'inia, yani hajielewi, kanyong'onyea kabisa kabisa tena sana. Kanyong'onyea tena sana tu. Kwa hivyo yuko tayari kuweza kufanya lolote lile ili mradi tu Manyanya aweze kurudi tena uraiani na kurudi kwenye hali ya kawaida. Sasa kitu ambacho Jordan ameweza kukifanya ni kikubwa zaidi kutokana na namna step aliyotumia na maigizo ambayo ametumia. Kwa maana amesema kuwa Manyanya ni chizi kabisa, tena chizi wa kutupwa, na anapatikana Musoma kwa sasa na maisha yake ni mabaya, anaongea ovyo, yani haeleweki kwa kufupi kwa kile ambacho anakifanya. Kwa hivyo msaada pekee ambao upo ni kuweza kuungana Jordan pamoja na Violet ili mradi waweze kumkomboa Manyanya kutokana na changamoto ambazo aliweza kupitia, masuala ya pesa zake, mali nini. Lakini Manyanya ukiangalia ana maisha magumu sana, hivyo lazima asaidiwe. Sasa Violet anaonekana kama vile hamtaki Manyanya, lakini kiuhalisia moyoni anaumia sana kutokana na changamoto ambazo ameambiwa na Jordan kuwa Manyanya anapitia. So kitu ambacho kinafuata ni moja kwa moja kwamba Manyanya inabidi akaokolewe, na Violet tayari ameshaamini mchoko mzima kwa kuwa Jordan tayari alimleta hadi mtu, na yule mtu najua kaambiwa kila kitu, kapangwa, kaambiwa ukifika kule act kama mtu fulani hivi na hivi. Sasa sijajua lengo hasa la Jordan ni nini, kuishi na Violet kimapenzi ama anataka kuweza kumpiga pesa zake? Kwa sababu ukiangalia hapo stage inayofuata ni kwamba wanataka kumsaidia Manyanya, na kumsaidia kwa staili gani? Watampa pesa ama itakuwaje? Sasa kwenye process za kumsaidia Manyanya usikute Jordan amepanga mipango yake mingi sana aweze kuvuna pesa kutoka kwa Violet. Lakini wakati huo tunaona kama Jordan ameshajipata fulani hivi kiasi kwamba hana shida na hizi pesa ndogo ndogo. Ndio hapo tunakuja kwenye lengo kwamba labda lengo lake ni kulala kimapenzi na bidada Violet. Swali kubwa sana na swali linachanganya sana, kipi sahihi? Je, ni kweli ana upendo ama ni vile anataka pesa kutoka kwa Violet? Endelea kufuatilia, hii ni Bongo Recap.
Sasa upande wa Cindy huku mambo si mambo, hali si shwari kabisa, kwa kuwa yule mwanaume aliyelala naye kaweza kuondoka na pesa zote, kaweza kumbebea pesa nyingi sana. Zile pesa ambazo yeye alimwamini kwamba huyu ni mtu sahihi kwake, kumbe bwana jamaa alikuwa na tageti zake, akampa kadi akaenda aka withdraw pesa nyingi sana kiasi kwamba Violet Cindy alivyopewa zile taarifa alizima kidogo, kwa sababu pesa ni nyingi sana ambazo ziliweza kutoka na yeye alibaki hana pesa yoyote. So mlumbano umekuwa ni mkubwa sana, kwa sababu tayari hata pale guest alipolipia kile chumba mambo yamekuwa mabaya zaidi, kwa sababu wao wanadai pesa yao na wanasema kwamba ni muda sahihi wa wao kuweza kuchukua pesa yao, kwa kuwa tayari muda wa kukaa pale na bili ambazo zipo zinahitajika, lakini ikionekana moja kwa moja Cindy hana uwezo wa kuweza kuzilipa zile bili ambazo zipo. So inakuwa ni kitu hatari zaidi na kinamfanya aendelee kuwa katika wasiwasi mkubwa kutokana na vile ambavyo jamaa aliondoka na pesa zake, na pia jamaa hakutaki tena kupokea simu kwa kile ambacho kinaendelea. So upande wa Mima huku bana, Mima aliamua kufunika mbachao kwa msaala unaopita, watu wakapita na mbachao zao, kwa maana tayari Mima bwana ameingia, ameweza kukosa kabisa yule bwana, kwa sababu yeye lengo lake kubwa ni kuweza kuwa kimapenzi na yule mzee, lakini alikuwa anamzingua sana na lengo kubwa ni kupata pesa. Sasa Kipepeo alivyoona vile mzee anamjali, analeta mifuko ya unga, dono sukari nini, akaona Kipepeo akaona hii ndio fursa sasa, hapo kwa mzee nitapiga pesa nyingi sana. Target kubwa yake ni kuweza tu kuweza kuishi na huyo mzee katika haya masuala ya kimapenzi, ili mradi aweze kupata pesa. Kwa hiyo kama ni pesa ipo, basi lazima atafanya kila namna au kila jambo ili mradi apate tu hiyo pesa. Sasa upande wa Mima, yeye alishauriwa vizuri na akaelekezwa kila kitu, lakini kwa sasa hivi inaonekana kabisa moja kwa moja anachomoa, yani hataki kabisa uhusiano unaoendelea kati ya huyu mzee pamoja na Kipepeo udumu, na akidai kwamba Kipepeo ameweza kumwibia mume wako. Imagine mtu ulikuwa unamkataa, sasa hivi amekuja kwa mtu mwingine amempata na nawiri, alafu unaanza kulalamika mara hivi mara oh, stories zinakuwa ni nyingi sana, hazieleweki, zipo zipo tu, hiyo haiwezekani. Kipepeo akaona ngoja mimi niruke na brand, kwa kuwa umeshindwa kufanya kile ambacho unatakiwa kifanye, basi ngoja mimi nikuoneshe namna gani bora zaidi ya kuweza kufanya. So moja kwa moja bana, Kipepeo sasa hivi kaingia kwenye penzi na huyu mzee. So upande wa Mudi huku bana amepitia changamoto kubwa sana, kwa sababu tayari mali iko imekuja na inataka ichapwe moja kwa moja. Vipi atafanikisha kuichapa ama la? Na kama hatofanikisha, kwa maana vikao hahudhurii sana, na inabidi kuanzia hii episode basi aweze kuhudhuria vikao ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi, na siku nyingine ikitokea asije kutuaibisha sisi kama wanaume, kwa sababu tumejipanga kweli kweli. Kama yeye akileta mipigo ambayo sio sahihi, basi itakuwa noma sana. So asante sana kwa kunisikiliza. Hii ni Bongo Recap. Kama wewe hujasubscribe hapa, basi utakuwa unapitwa na vitu vingi sana, kwa sababu hapa ndio sehemu pekee ambayo tunazungumza kuhusiana na tamthilia ya filamu pamoja na waigizaji superstars, pamoja na zile series ambazo zinatokea tunazifanya recap, uchambuzi wa ndani zaidi na analysis ambayo inachukua adhimu kabisa kufanya mtu aendelee kupata vitu vya zaidi katika ile tamthilia na pia kuelewa hasa mwelekeo wa tamthilia umekaaje. Tunaona dunia hii hapa sasa, na tunachoona ni kwamba kule tayari penzi si penzi, show si show. Sijajua vipi kama Mudi ataweza kuikamia au naye atakuja kupuuza tu kwa kuwa hahudhurii vikao. So niwaambie karibu sana, karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kutazama chaneli yetu ama mara ya kwanza kufika hapa, basi tumia sekunde chache kwa ajili ya kuweza kuandika neno subscribe and tuende kwenye comment section hapo uniandikie kwamba wewe unavyoona vipi Mudi aichape kweli kweli mpaka ichanganyikiwe ama ni vipi. See you next time. Ciao.
Dunia inazunguka mchana na usiku, watu wanatafuta ndoto kila dakika. Leo kuna vicheko, kesho machozi kidogo, lakini maisha husonga hata kama ni mwendo wa pole pole. E dunia, umetufundisha mengi.
Yaani mimi ningekuwa Mudi tayari hapa nishaanza kuishughulikia mapema sana, hakuna kuuliza maswali mengi. Sasa sijajua upande wa Mudi, vikao vya mwisho hahudhurii kabisa. Tunazungumza mambo mengi sana kuweza kufanya namna ambavyo itatokea, lakini naona Mudi hahudhurii vikao, ndio maana kile kitu ambacho kinatokea sasa hivi kimekuwa ni hatari zaidi. Vipi upande wako, ungekuwa Mudi vipi, ungeshaichapa ama ingekuwaje? Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli yetu, please tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza Neno subscribe ili mradi wa kwanza kupata update na kile kitu kinachoendelea kuhusiana na uchambuzi mbalimbali wa tamthilia pamoja na news zinazotokea nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana. Leo tupo na Dunia Season 2 ikiwa ni episode ya 27, 28, na leo tuko na Mudi Muzungu anatuaibisha kabisa wanaume kutokana na hiki ambacho kimetokea. Upande wako wewe ungechukua maamuzi gani? Hebu niandike kupitia comment section hapo, lakini kabla hujaenda kwenye comment section, basi tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe. Hii ni Bongo Recap. So kinachoendelea kwa sasa hivi bana, Mudi wameamua kumletea nyama nyumbani. Sasa kitakachobaki ni mwenyewe kuamua, je, ale nyama au vipi? Kwa sababu sisi tunataka uichape mpaka ichanganyikiwe. Sijajua upande wako utaichapa mpaka ichanganyikiwe au vipi? Unavyoona Mudi kweli ataichapa huyu, maanake anaonekana kama haelewi elewi fulani hivi. Hebu bana niandikie kupitia comment section hapa, Mudi anazingua ama vipi? Aendelee kumwonea huruma ili mradi asije kusababisha mambo yakawa si mambo. Lakini ukiangalia mtoto kweli anaitaka. Sasa Mudi atafanyaje? Kama wewe ndo Mudi ungefanyaje hapa? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, pia kwa kubonyeza neno subscribe. So kwenye episode iliyopita nilikwambia moja kwa moja kwamba mwanaume akitaka kufanikisha jambo lake yuko tayari kutoa kitu chochote kile ili mradi jambo lake litimie. Just imagine mchongo ambao ameamua kuutumia Jordan. Alivyomsimulia tu Violet kuhusiana na Manyanya, akaona kabisa moja kwa moja Violet kaning'inia, yani hajielewi, kanyong'onyea kabisa kabisa tena sana. Kanyong'onyea tena sana tu. Kwa hivyo yuko tayari kuweza kufanya lolote lile ili mradi tu Manyanya aweze kurudi tena uraiani na kurudi kwenye hali ya kawaida. Sasa kitu ambacho Jordan ameweza kukifanya ni kikubwa zaidi kutokana na namna step aliyotumia na maigizo ambayo ametumia. Kwa maana amesema kuwa Manyanya ni chizi kabisa, tena chizi wa kutupwa, na anapatikana Musoma kwa sasa na maisha yake ni mabaya, anaongea ovyo, yani haeleweki kwa kufupi kwa kile ambacho anakifanya. Kwa hivyo msaada pekee ambao upo ni kuweza kuungana Jordan pamoja na Violet ili mradi waweze kumkomboa Manyanya kutokana na changamoto ambazo aliweza kupitia, masuala ya pesa zake, mali nini. Lakini Manyanya ukiangalia ana maisha magumu sana, hivyo lazima asaidiwe. Sasa Violet anaonekana kama vile hamtaki Manyanya, lakini kiuhalisia moyoni anaumia sana kutokana na changamoto ambazo ameambiwa na Jordan kuwa Manyanya anapitia. So kitu ambacho kinafuata ni moja kwa moja kwamba Manyanya inabidi akaokolewe, na Violet tayari ameshaamini mchoko mzima kwa kuwa Jordan tayari alimleta hadi mtu, na yule mtu najua kaambiwa kila kitu, kapangwa, kaambiwa ukifika kule act kama mtu fulani hivi na hivi. Sasa sijajua lengo hasa la Jordan ni nini, kuishi na Violet kimapenzi ama anataka kuweza kumpiga pesa zake? Kwa sababu ukiangalia hapo stage inayofuata ni kwamba wanataka kumsaidia Manyanya, na kumsaidia kwa staili gani? Watampa pesa ama itakuwaje? Sasa kwenye process za kumsaidia Manyanya usikute Jordan amepanga mipango yake mingi sana aweze kuvuna pesa kutoka kwa Violet. Lakini wakati huo tunaona kama Jordan ameshajipata fulani hivi kiasi kwamba hana shida na hizi pesa ndogo ndogo. Ndio hapo tunakuja kwenye lengo kwamba labda lengo lake ni kulala kimapenzi na bidada Violet. Swali kubwa sana na swali linachanganya sana, kipi sahihi? Je, ni kweli ana upendo ama ni vile anataka pesa kutoka kwa Violet? Endelea kufuatilia, hii ni Bongo Recap. Sasa upande wa Cindy huku mambo si mambo, hali si shwari kabisa, kwa kuwa yule mwanaume aliyelala naye kaweza kuondoka na pesa zote, kaweza kumbebea pesa nyingi sana, zile pesa ambazo yeye alimwamini kwamba huyu ni mtu sahihi kwake. Kumbe bwana jamaa alikuwa na tikiti zake, akampa kadi, akaenda aka withdraw pesa nyingi sana kiasi kwamba Violet Cindy alivyopewa zile taarifa alizima kidogo, kwa sababu pesa ni nyingi sana ambazo ziliweza kutoka na yeye alibaki hana pesa yoyote. So mlumbano umekuwa ni mkubwa sana, kwa sababu tayari hata pale guest alipolipia kile chumba mambo yamekuwa mabaya zaidi, kwa sababu wao wanadai pesa yao na wanasema kwamba ni muda sahihi wa wao kuweza kuchukua pesa yao, kwa kuwa tayari muda wa kukaa pale na bili ambazo zipo zinahitajika, lakini ikionekana moja kwa moja Cindy hana uwezo wa kuweza kuzilipa zile bili ambazo zipo. So inakuwa ni kitu hatari zaidi na kinamfanya aendelee kuwa katika wasiwasi mkubwa kutokana na vile ambavyo jamaa aliondoka na pesa zake, na pia jamaa hakutaki tena kupokea simu kwa kile ambacho kinaendelea. So upande wa Mima huku bana, Mima aliamua kufunika mbachao kwa msaala unaopita, watu wakapita na Mbachao zao. Kwa maana tayari Mima bwana ameingia, ameweza kukosa kabisa yule bwana, kwa sababu yeye lengo lake kubwa ni kuweza kuwa kimapenzi na yule mzee, lakini alikuwa anamzingua sana na lengo kubwa ni kupata pesa. Sasa Kipepeo alivyoona vile mzee anamjali, analeta mifuko ya unga, dono sukari nini, akaona Kipepeo akaona hii ndio fursa sasa, hapo kwa mzee nitapiga pesa nyingi sana. Target kubwa yake ni kuweza tu kuweza kuishi na huyo mzee katika haya masuala ya kimapenzi ili mradi aweze kupata pesa. Kwa hiyo kama ni pesa ipo, basi lazima atafanya kila namna au kila jambo ili mradi apate tu hiyo pesa. Sasa upande wa Mima, yeye alishauriwa vizuri na akaelekezwa kila kitu, lakini kwa sasa hivi inaonekana kabisa moja kwa moja anachomoa, yani hataki kabisa uhusiano unaoendelea kati ya huyu mzee pamoja na Kipepeo udumu, na akidai kwamba Kipepeo ameweza kumwibia mume wako. Imagine mtu ulikuwa unamkataa, sasa hivi amekuja kwa mtu mwingine amempata na nawiri, alafu unaanza kulalamika mara hivi mara oh, stories zinakuwa ni nyingi sana, hazieleweki, zipo zipo tu, hiyo haiwezekani. Kipepeo akaona ngoja mimi niruke na brand, kwa kuwa umeshindwa kufanya kile ambacho unatakiwa kifanye, basi ngoja mimi nikuoneshe namna gani bora zaidi ya kuweza kufanya. So moja kwa moja bana Kipepeo sasa hivi kaingia kwenye penzi na huyu mzee. So upande wa Mudi huku bana amepitia changamoto kubwa sana, kwa sababu tayari mali iko imekuja na inataka ichapwe moja kwa moja. Vipi atafanikisha kuichapa ama la? Na kama hatofanikisha, kwa maana vikao hahudhurii sana, na inabidi kuanzia hii episode basi aweze kuhudhuria vikao ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi, na siku nyingine ikitokea asije kutuaibisha sisi kama wanaume, kwa sababu tumejipanga kweli kweli. Kama yeye akileta mipigo ambayo sio sahihi, basi itakuwa noma sana. So asante sana kwa kunisikiliza. Hii ni Bongo Recap. Kama wewe hujasubscribe hapa, basi utakuwa unapitwa na vitu vingi sana, kwa sababu hapa ndio sehemu pekee ambayo tunazungumza kuhusiana na tamthilia ya filamu pamoja na waigizaji superstars, pamoja na zile series ambazo zinatokea tunazifanya recap, uchambuzi wa ndani zaidi na analysis ambayo inachukua adhimu kabisa kufanya mtu aendelee kupata vitu vya zaidi katika ile tamthilia na pia kuelewa hasa mwelekeo wa tamthilia umekaaje. Tunaona dunia hii hapa sasa, na tunachoona ni kwamba kule tayari penzi si penzi, show si show. Sijajua vipi kama Mudi ataweza kuikamia au naye atakuja kupuuza tu kwa kuwa hahudhurii vikao. So niwaambie karibu sana, karibu sana. Kama ni mara ya kwanza kutazama chaneli yetu ama mara ya kwanza kufika hapa, basi tumia sekunde chache kwa ajili ya kuweza kuandika neno subscribe and tuende kwenye comment section hapo uniandikie kwamba wewe unavyoona vipi Mudi aichape kweli kweli mpaka ichanganyikiwe ama ni vipi? See you next time. Ciao. Yaani mimi ningekuwa Mudi tayari hapa nishaanza kuishughulikia mapema sana, hakuna kuuliza maswali mengi. Sasa sijajua upande wa Mudi, vikao vya mwisho hahudhurii kabisa. Tunazungumza mambo mengi sana kuweza kufanya namna ambavyo itatokea, lakini naona Mudi hahudhurii vikao, ndio maana kile kitu ambacho kinatokea sasa hivi kimekuwa ni hatari zaidi. Vipi upande wako, ungekuwa Mudi vipi, ungeshaichapa ama ingekuwaje? Karibu sana, hii ni Bongo Recap. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama chaneli yetu, please tumia sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe ili mradi wa kwanza kupata update na kile kitu kinachoendelea kuhusiana na uchambuzi mbalimbali wa tamthilia pamoja na news zinazotokea nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana. Leo tupo na Dunia Season 2 ikiwa ni episode ya 27, 28, na leo tuko na Mudi Muzungu anatuaibisha kabisa wanaume kutokana na hiki ambacho kimetokea. Upande wako wewe ungechukua maamuzi gani? Hebu niandike kupitia comment section hapo, lakini kabla hujaenda kwenye comment section, basi tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe. Hii ni Bongo Recap. So kinachoendelea kwa sasa hivi bana, Mudi wameamua kumletea nyama nyumbani. Sasa kitakachobaki ni mwenyewe kuamua, je, ale nyama au vipi? Kwa sababu sisi tunataka uichape mpaka ichanganyikiwe. Sijajua upande wako utaichapa mpaka ichanganyikiwe au vipi? Unavyoona Mudi kweli ataichapa huyu, maanake anaonekana kama haelewi elewi fulani hivi. Hebu bana niandikie kupitia comment section hapa, Mudi anazingua ama vipi? Aendelee kumwonea huruma ili mradi asije kusababisha mambo yakawa si mambo. Lakini ukiangalia mtoto kweli anaitaka. Sasa Mudi atafanyaje? Kama wewe ndo Mudi ungefanyaje hapa? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, pia kwa kubonyeza neno subscribe. So kwenye episode iliyopita nilikwambia moja kwa moja kwamba mwanaume akitaka kufanikisha jambo lake yuko tayari kutoa kitu chochote kile ili mradi jambo lake litimie. Just imagine mchongo ambao ameamua kuutumia Jordan. Alivyomsimulia tu Violet kuhusiana na manyanya, akaona kabisa moja kwa moja Violet kaning'inia, yani hajielewi, kanyong'onyea kabisa kabisa tena sana. Kanyong'onyea tena.
Sana tu. Kwa hivyo yuko tayari kuweza kufanya lolote lile ili mradi tu Manyanya aweze kurudi tena uraiani na kurudi kwenye hali ya kawaida. Sasa kitu ambacho Jordan ameweza kukifanya ni kikubwa zaidi kutokana na namna step aliyotumia na maigizo ambayo ametumia, kwa maana amesema kuwa Manyanya ni chizi kabisa, tena chizi wa kutupwa, na anapatikana Musoma kwa sasa na maisha yake ni mabaya, anaongea ovyo, yani haeleweki kwa kufupi kwa kile ambacho anakifanya. Kwa hivyo msaada pekee ambao upo ni kuweza kuungana Jordan pamoja na Violet ili mradi waweze kumkomboa Manyanya kutokana na changamoto ambazo aliweza kupitia, masuala ya pesa zake, mali nini. Lakini Manyanya ukiangalia ana maisha magumu sana, hivyo lazima asaidiwe. Sasa Violet anaonekana kama vile hamtaki Manyanya, lakini kiuhalisia moyoni anaumia sana kutokana na changamoto ambazo ameambiwa na Jordan kuwa Manyanya anapitia. So kitu ambacho kinafuata ni moja kwa moja kwamba Manyanya inabidi akaokolewe, na Violet tayari ameshaamini mchoko mzima kwa kuwa Jordan tayari alimleta hadi mtu, na yule mtu najua kaambiwa kila kitu, kapangwa, kaambiwa ukifika kule act kama mtu fulani hivi na hivi. Sasa sijajua lengo hasa la Jordan ni nini, kuishi na Violet kimapenzi ama anataka kuweza kumpiga pesa zake? Kwa sababu ukiangalia hapo stage inayofuata ni kwamba wanataka kumsaidia Manyanya, na kumsaidia kwa staili gani? Watampa pesa ama itakuwaje? Sasa kwenye process za kumsaidia Manyanya usikute Jordan amepanga mipango yake mingi sana aweze kuvuna pesa kutoka kwa Violet, lakini wakati huo tunaona kama Jordan ameshajipata fulani hivi kiasi kwamba hana shida na hizi pesa ndogo ndogo. Ndio hapo tunakuja kwenye lengo kwamba labda lengo lake ni kulala kimapenzi na bidada Violet. Swali kubwa sana na swali linachanganya sana, kipi sahihi? Je, ni kweli ana upendo ama ni vile anataka pesa kutoka kwa Violet? Endelea kufuatilia, hii ni Bongo Recap. Sasa upande wa Cindy huku mambo si mambo, hali si shwari kabisa, kwa kuwa yule mwanaume aliyelala naye kaweza kuondoka na pesa zote, kaweza kumbebea pesa nyingi sana, zile pesa ambazo yeye alimwamini kwamba huyu ni mtu sahihi kwake, kumbe bwana jamaa alikuwa na tageti zake, akampa kadi akaenda aka withdraw pesa nyingi sana kiasi kwamba Violet Cindy alivyopewa zile taarifa alizima kidogo, kwa sababu pesa ni nyingi sana ambazo ziliweza kutoka na yeye alibaki hana pesa yoyote. So mlumbano umekuwa ni mkubwa sana, kwa sababu tayari hata pale guest alipolipia kile chumba mambo yamekuwa mabaya zaidi, kwa sababu wao wanadai pesa yao na wanasema kwamba ni muda sahihi wa wao kuweza kuchukua pesa yao, kwa kuwa tayari muda wa kukaa pale na bili ambazo zipo zinahitajika, lakini ikionekana moja kwa moja Cindy hana uwezo wa kuweza kuzilipa zile bili ambazo zipo. So inakuwa ni kitu hatari zaidi na kinamfanya aendelee kuwa katika wasiwasi mkubwa kutokana na vile ambavyo jamaa aliondoka na pesa zake, na pia jamaa hakutaki tena kupokea simu kwa kile ambacho kinaendelea. So upande wa Mima huku bana, Mima aliamua kufunika mbachao kwa msaala unaopita, watu wakapita na mbachao zao, kwa maana tayari Mima bwana ameingia, ameweza kukosa kabisa yule bwana, kwa sababu yeye lengo lake kubwa ni kuweza kuwa kimapenzi na yule mzee, lakini alikuwa anamzingua sana na lengo kubwa ni kupata pesa. Sasa Kipepeo alivyoona vile mzee anamjali, analeta mifuko ya unga, dono sukari nini, akaona Kipepeo akaona hii si ndio fursa sasa, hapo kwa mzee nitapiga pesa nyingi sana. Target kubwa yake ni kuweza tu kuweza kuishi na huyo mzee katika haya masuala ya kimapenzi ili mradi aweze kupata pesa. Kwa hiyo kama ni pesa ipo, basi lazima atafanya kila namna au kila jambo ili mradi apate tu hiyo pesa. Sasa upande wa Mima, yeye alishauriwa vizuri na akaelekezwa kila kitu, lakini kwa sasa hivi inaonekana kabisa.